Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wanafunzi hamjambo? Nkasi oye! Tanzania oye! Mnasoma? Ninyi mko shule gani? Inaitwaje? Nkasi Secondary School. Na ninyi kule watoto wengine wale wadogo wadogo wale na Manyere shule ya msingi. Jamani, nimefurahi kwanza ninavyowaona tu mmependeza, uniform nzuri. Hongereni sana wanafunzi. Nimefurahi. Ninyi mko form gani? Wa form 4 wapo au wanafanya mitihani? Wapo na wa form 4. Wanangu wanafunzi, mimi nimefurahi kuongea na ninyi, lakini nimefurahi pia kuja kunipokea. Lengo letu kubwa la serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha watoto wetu wanasoma, wafanikiwe, ndio marais wa kesho na ninyi ndio wabunge wa kesho. Mnaowaona hapa, huyu ni waziri wa TAMISEMI, huyu ni mbunge, huyu ni waziri wa afya, huyu ni daktari. Naye kuna mbunge hapa, yani wote hapa mpaka mbunge wenu Kesi. Tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli hizi za maendeleo ambazo wilaya yenu imebadilika sana. Barabara sasa hivi ni za lami na tutaendelea kutengeneza barabara nyingine za lami. Lakini kinachonifurahisha ni wanafunzi mnavyovaa vizuri, mnapendeza sana. Na ninyi ni product ya wanafunzi ambao wanasoma bila kulipa ada, bila kulipa karo. Na mwaka huu ndipo form 4 ya kwanza imepatikana ya wanafunzi ambao tuliwaingiza kuanzia darasa la kwanza, wengine wakaingia tangu form 1 bila kulipa ada. Tulijua mateso ya watoto wetu waliokuwa wanaipata, hasa watoto maskini. Unaenda shuleni unarudishwa kwamba kalete ada kwanza. Unakuta huna baba, huna mama au mtoto yatima, na utajiri hauwezi wote ukafanikiwa. Kwa hiyo vijana wengi mlikosa elimu kwa sababu ya hii ugonjwa wa karo karo au ada ada. Ndio maana tulipoingia madarakani tulisema hili swala la ada, watoto wetu watasoma bure bila kulipa karo. Wapo walioona kama tunaota ndoto za mchana kwamba mbona hata Ulaya wanalipa karo. Tukasema sisi Tanzania tuwe wa kwanza kuwasomesha watoto wetu bila kulipa karo. Sasa hivi ni miaka 4, mtu anaingia darasa la kwanza kama walivyo wale wadogo zenu, nasoma mpaka la 7, hamna kulipa ada. Anaingia form 1 mpaka form 4, hakuna kulipa ada. Baadaye akishaingia chuo kikuu anapata mkopo kama atakuwa na qualification. Hongereni sana. Ninachowaomba wanangu, muvishinde vishawishi, mumshinde shetani. Shetani mara yote yuko pale kwa ajili ya kuharibu future yenu, yuko pale kwa ajili ya kudestroy. Na neno kudestroy, si mnafahamu? Kudestroy maana yake ni kuharibu. Na katika mkoa wa Rukwa, kwa takwimu tulizonazo, swala la kupewa mimba watoto wetu liko kwenye hali ya juu, ni miongoni mwa mikoa inayoongoza. Mwaka jana tu waliowekewa mimba au waliopigwa mimba ni wasichana zaidi ya 229. 229 ni aibu kwa mkoa wa Rukwa. Sasa siwezi nikawasema wazazi wenu tu au viongozi wenu tu, kwa sababu wakati mnatongozwa huwa hawapo. Saa nyingine unapakiwa na pikipiki kule, unageuzwa kinjia, unaenda kule, anakwambia I love you, na wewe unasema I love you sana. Kumbe huyo anakuheti sana, kwa sababu anakuharibia maisha yako. Niwaombe wanangu, mjiepushe na swala la ngono. Lakini mjue pia kuna magonjwa.
Kuna ukimwi, kuna magonjwa mengine mengi. Msubiri, msubiri. Hata chungwa huwa haliliwi likiwa bichi. Ukila embe ambalo halijakomaa huwa chungu. Ninyi bado wachungu. Niwaombe mumalize kwanza shule. Haya mengine mtayakuta. Mnatusononesha sana sisi wazazi, lakini mnatusononesha sana serikali, kwa sababu tunachangisha hela za Watanzania Tanzania nzima kwa ajili ya kuja kuwasomesha ninyi. Mnasoma bure, tunalipa ada kutokana na fedha za serikali. Kila mwezi tunatenga bilioni 23.8 kwa ajili ya kuwasomesha ninyi. Ninyi ndio marais wa kesho, ninyi ndio mawaziri wa kesho, ninyi ndio wabunge wa kesho, ninyi ndio wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wa kesho. Mwalimu Ummy hapa asingesomeshwa, asingewaogopa wanaume wakati anasoma shule, asingekuwa waziri leo mpaka akapate degree. Mbunge huyu tena mweupe hivi, si mnamuona mzuri mweupe? Unafikiri hakusumbuliwa form 1, form 2, form 3 mpaka form 4? Lakini aliwakataa. Akamwambia unanipenda, anawaambia akampende mama yako. Amefanikiwa mpaka amekuwa mbunge. Niwaombe wanangu, muwaogope wanaume. Na kwa ninyi vijana wanaume, huwa kuna kifungo cha zaidi ya miaka 30 ukimpa mimba mwanafunzi. Hawa mnaowaona hapa, huyu Mheshimiwa Jafo tena alivyo handsome, si mnamuona alivyo mzuri mzuri, lakini aliwa wasichana, ndio maana akasoma, hakwenda kufungwa. Leo angekuwa mfungwa. Hawa wote waliwaogopa wanawake, watoto wa shule. Niwaombe wanangu, mjiepushe na hilo. Ninawaeleza kama mzazi wenu, kasomeni, ninyi ndio viongozi wa kesho. Wanafunzi oye! Nkasi Sekondari oye! Na Manyere shule ya msingi oye! Sasa inawezekana mna shida shida kidogo, si ndio? Kiranja au head girl wa shule yenu ya Nkasi yuko wapi? Kiongozi wenu wa shule hayupo? Haya, kiongozi wa shule ya msingi yuko wapi? Njoo tu. Mfungulie hapo apite huyo binti. Njoo hapa mwanangu. Haya, mpe maiki, taja jina lako na shule unayosoma na ueleze angalau shida za shule yenu hiyo ya msingi.
Kwa jina naitwa Jenirita Ladislaus Chuma, nasoma shule ya msingi Namanyere, nasoma darasa la 6. Changamoto tulionayo shule ya msingi Namanyere, cha kwanza tuna ukosefu wa maji. Cha pili, vyoo vya wavulana ni vichafu, afu hatuna vyoo vya wavulana.
Vya wasichana ni vizuri, si ndio?
Ndiyo,
Vya wavulana ndio wachafu.
ndiyo, yaani hatuna choo cha wavulana kabisa.
Haya, ehe. Wanakuja kwenye vyoo vya wasichana.
Hapana, anajisaidia hivyo japokuwa hali ni mbaya.
Ndio.
Cha tatu, vyumba vya madarasa ni vichache sana.
Ndio.
Tunasoma watu darasa moja tunasoma hata 200 na ngapi. Vyumba vya madarasa ni vichache.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba mtuweze kutusaidia maji, vyoo vya wavulana na vyumba vya madarasa shule ya msingi Namanyere.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Jenirita Chuma Ladislaus.
Haya, asante. Njoo sogea hapa ukae karibu na mimi. Ehe, wa shule ya sekondari kaa hapa mwanangu, safi sana.
Kwa majina naitwa Pasco Sosten Kalikwenda. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya Nkasi Secondary School. Mheshimiwa Rais, nashukuru
Uko form gani au darasa?
niko form 5 nasoma HGL.
Ehe.
Mimi ndiye kiongozi wa serikali ya wanafunzi. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa kunipa nafasi hii nieleze japo machache ambayo yanatukumba katika shule yetu. Changamoto ya kwanza kabisa ni ukosefu wa maji ya kutosha. Maji yalikuwa ni machache hapa shuleni mpaka tumeingia Mgogoro na DC kwa ajili ya kushare maji yaliyokuwa yanatumika katika ujenzi wa hospitali yetu. Tulikuwa tunashare maji, bomba la maji liko pale, lakini tulikatazwa ili tupishe ujenzi wa hospitali yetu. Shuleni kwetu tuna bomba moja tu ya maji, Mheshimiwa Rais, nayo inatoa maji kwa masaa machache, kama sio matatu basi ni manne. Basi hayo maji ndio wanafunzi tunategemea kwa kiwango kikubwa, tutumie jikoni, alafu pia hayo hayo tutumie tunaolala dormitory kufulia nguo. Mheshimiwa Rais, changamoto ya pili, hii shule ni shule kubwa na ina combination tano. Tuna PCB, PCM, CBG, HGK na HGL. Hizi combination, baadhi ya combination tatu za sayansi, Mheshimiwa Rais, combination mbili PCB na PCM zina share darasa moja, wakati CBG hatuna darasa moja. Sisi tumeripoti shule tumekuta tu msingi umeshaandaliwa, lakini hakuna ujenzi wa chumba cha darasa la CBG. Wanafunzi wanahangaika, hawana darasa la kwamba watakuja wasome katika darasa hili hapa, basi wanashare. Unavyojua Mheshimiwa Rais, tukiwa tunasoma katika population kubwa.
Haya, shida nyingine.
Shida nyingine Mheshimiwa Rais,
Shida nyingine zimalizie hiyo mama. Hebu njoo na wewe umalizie. Haya, njoo hapa tu, njoo simame hapa. Unachukua combination gani? HGL. Haya, ehe.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa ningependa kuelezea uhaba wa maktaba shuleni kwetu. Kwa majina naitwa Zera Ernest form 5 PCB. Uhaba wa maktaba ambapo kunakuwa hamna vitabu vya kutosha kwa ajili ya kujifunzia. Pia uhaba wa vyumba vya kulala, hamna madomitori ya kutosha na vitanda. Lakini pia tuna uhaba wa madawati na viti vya kukalia, ambapo unakuta ikitokea kipindi cha mitihani inabidi wanafunzi wengine waachiwe viti na madawati wakafanyie mitihani.
Haya, asante sana. Wewe sogea hapa. DC, hebu njoo tuelezee hizi changamoto unazishughulikiaje?
Mheshimiwa Rais, kwanza nikukaribishe kwenye wilaya yetu ya Nkasi, lakini pili, kuhusu upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Namanyere, ni kweli yaliyozungumzwa na wanafunzi, lakini uliponiteua kuwa mkuu wa wilaya katika mkoa huu, jambo la kwanza nililolifanya ni kuhakiki vyumba vya madarasa. Kwa hiyo tulikuwa na vyumba 1000, tulikuwa na vyumba 650, lakini mahitaji ni vyumba 1800 kwa sababu tuna wanafunzi zaidi ya 16,500. Kwa hiyo nilianzisha kampeni ya benki ya matofali, lakini pia nikawashirikisha wananchi wote kila kijiji kujenga maboma matatu ya vyumba vya madarasa. Kwa hiyo katika shule ya msingi Namanyere tumejenga maboma matatu, lakini pia serikali yako Mheshimiwa Rais kwa kipindi cha miaka mitatu umetuletea fedha za EP4R. Tunachokifanya sisi ni kumaliza vile vyumba vya madarasa vitatu ambavyo wananchi waliishia kwenye linta. Kwa hiyo shule yao tumewapatia fedha milioni 17, tayari katika vile vyumba vitatu tumeongeza chumba kimoja, lakini pia michango ya wananchi ambayo kwa hiari yao wenyewe wanapokaa inaendelea. Kwa ujumla tuna maboma mapya tuliyoyaasisi wakati wa utawala wako 352 na vyumba 152 tumeshaviezeka na vilivyobaki ndivyo tunavyoendelea nao.
Vyumba vyao hawa wa shule ya msingi vinaisha lini?
Kwa hiyo tulipata fedha na mkurugenzi alipata.
Nijibu swali langu. Vinaisha lini vya shule ya Namanyere, shule ya msingi?
Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako, kwa sababu juzi tuliwabana wale watendaji wa vijiji ambao walichukua fedha ya serikali na tulipata milioni 93. Kwa hiyo ninamwelekeza tu Mheshimiwa mkurugenzi hapa kesho apeleke bati, apeleke sementi, kwa sababu fedha tunayo. Tuliwabana wale ambao wanachukua mapato ya serikali, tumeokoa fedha milioni 93 kwa siku tatu zilizopita. Kwa hiyo tunazo milioni 93. Mheshimiwa Rais, kazi hiyo tunaiweza na tutafanya hilo jambo.
Mna maboma mangapi ambayo hayajajengwa?
Mawili, vyumba viwili.
Mawili. Na hawa sekondari?
Mheshimiwa Rais, kuhusu sekondari, wakati tunaanza ujenzi hapa nilibaini kwamba tuna uhaba wa maji sekondari. Kwa hiyo tulihakikisha tumechimba kisima kile.
Uanze kwanza hayo madarasa, wanasema hawana, walikuta ni msingi tu.
Mheshimiwa Rais, pia juhudi tumefanya katika sekondari yao. Kwa hiyo wanalo boma ambalo tunaweza kulitumia kama darasa.
Linaanza kupigwa bati lini?
Mheshimiwa Rais, kesho kwa maelekezo yako tutafanya kazi hiyo kwa sababu fedha tunayo. Lakini pia tulipobaini wana uhaba wa bwalo, tuliwafanyisha wanafunzi wakafyatua matofali wenyewe, na sisi serikali ya wilaya tukaweka fedha, tumejenga bwalo kubwa la kisasa ambalo sasa tuko katika hatua ya kulikamilisha, bado kuweka floor, tumeshaezeka bati. Kwa hiyo wakati wote pia swala la bwalo tutakuwa tumelimaliza kwa nguvu zetu hapa hapa wilayani.
Haya, Mheshimiwa mbunge.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kuhusu sekondari ya Nkasi nimejitahidi sana. Kadri nikipata mfuko wa jimbo huwa napeleka pale. Nimeshapeleka bati, nimepeleka saruji ya kumalizia pale majengo zaidi ya mifuko 200 na bati zaidi ya bandari 15 katika shule ya sekondari yetu ya Nkasi.
Haya. Basi DC amejieleza vizuri na mbunge, na mimi niwachangie, lakini niwaombe viongozi wa mkoa huu na wa wilaya hii, yale maombi yaliyoletwa na wanafunzi hawa ni lazima kuanzia kesho tuanze kushughulikia. Kama ni masuala ya madarasa yao lazima tuyajenge. Hizo hela ambazo ziko kule msiziache zikakaa huko, zije zianze kufanya kazi. Kwenye swala la maji, kwa sababu sasa ujenzi umekamilika na mimi nimefurahi, nimeona huu ujenzi. Sasa muwaongezee maji. Hakuna sababu ya vijana hawa tena watanashati, wanavaa vizuri na suruali nzuri, na nimeiona suruali imeshika kwenye kiuno vizuri, sio mtepesho ambao siupendi. Muhakikishe mnawaongezea mgao wa maji. Kwenye shule ya msingi hawa wanaeleza wavulana hawana vyoo, wanawasumbua huko, na inawezekana wanaenda kuwachungulia wanawake wanapokuwa wako chooni, si ndio?
Hapana.
Hawaji. Wewe una heshima sana, wewe mstaarabu sana. Sasa ninaomba na mimi nichangie hapa kwa sababu mlinichangia shule ya sekondari. Mwalimu mkuu yuko wapi? Yupo. Na walimu wako na wewe yupo. Mimi nawachangia, ila mimi sizitoi kwenye halmashauri au wilayani, ninazitoa kwenu kwa walimu wenyewe ninyi mkasimamie, na hasa kwa sababu hata matofali mlifyatua. Kwa hiyo shule ya sekondari ya Nkasi ninawapa milioni 5. Na ikabidhi kabisa hapa. Mwalimu njoo hapa. Ole wako ukazile na wewe utaliwa. Unaitwa mwalimu nani? John Manga. Haya, na kukabidhi hizi milioni 5, wazishike kwanza watoto. Shikeni ninyi wawili, kamkabidhieni mwalimu wenu. Na mumwambie kabisa, mwalimu hapa hatutaelewana zikipotea hizi. Mmemwambia eh? Kwa hiyo mtakwenda kukaa pale shuleni, mkakae ninyi wanafunzi pamoja na walimu wenu, mkachague kitu ambacho mtakijenga. Milioni 5 ni kitu kikubwa. Kama mnataka mjenge maabara au mjenge nini, wakati hawa nao wa wilaya wakijenga kile ambacho wamekiahidi hapa. Kwa wanangu wa shule ya msingi Namanyere ninawachangia milioni 3. Ngoja niitafute kabisa hapa. Na ninachanga hizi hela milioni 5 kule na milioni 3 huku kwa niaba ya mawaziri wote na wabunge niliofuatana nao. Njoo hapa headmaster. Hujaoa bado? Unasubiri nini na una mwakani uoe ili kusudi tu waangalia angalia hawa watoto. Haya, mkabidhi hizi, ampe tu. Mwambie mwalimu usizitumie hizi kwenda kutolea mahali.
Siwezi kwenda kutolea mahali.
Haya, mtakaa wewe mwalimu mkuu na walimu pamoja na watoto wako hawa, muwashirikishe kwamba mnajenga nini, kama ni choo, kama ni nini, kama ni darasa. Nataka tuiendeleze elimu hii, na ni aibu mtu atoke Dar es Salaam aje awajengee choo. Hilo nalo ni lazima muanze kujifunza kwamba ni aibu kwa wilaya ya Nkasi mimi nitoke Dar es Salaam kuja kuwajengea choo, wakati choo mmekitengeneza wenyewe. Basi mwanangu, asante sana, mkasome mkafaulu, Mungu awabariki sana. Haya, asante sana. Baada ya hapa, ndugu zangu, naomba mniruhusu sasa niende kwenye mkutano kule. Haya ya hospitali nitayazungumzia huko, ya uandikishaji nitayazungumzia huko. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Kazi oye! Huwa mna wimbo wa shule? Hebu muimbe niusikie bana hapa. Hebu wape maiki pale mmoja aje aanzishe pale wimbo. Angalau ubeti mmoja. Haya. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Abigaili Mwamakula. Nasoma Mwamakula.
Makura. Mwamakula ugonile.
Ndaga.
Twa masiku.
Tununu.
Twa shughuli.
Tununu.
Twa kukaja.
Tununu.
Unaona ndio Tanzania huyo. Kwa Wafipa wako Wanyakyusa. Haya, anza wimbo basi.
Ewe Nkasi Sekondari, nakupenda kwa moyo. 1, 2, 3, voice up, start. Ewe Nkasi Sekondari, nakupenda kwa moyo. Ni wewe kimbili la vijana walo wengi. Ni wewe unipa mwanga bora maishani. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifayo maishani. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifayo maishani. Mazingira yako yote hakika yanavutia, taaluma utoayo ni mfano wa kuigwa. Wengi walopita, wengi wamefanikiwa. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifayo maishani. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifayo maishani. Nidhamu ilo njema ni silaha kwetu sisi, nayo twaitumia kupambana na ukimwi, madawa ya kulevya na mengine kama hayo. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifayo maishani. Unatufundisha vijana, wavulana na wasichana, twapata elimu bora ifayo maishani.
Haya, asanteni sana wanangu, tujipe makofi. Haya, wanafunzi wa shule ya msingi, si mna wimbo na ninyi wa shule? Hebu muchape kidogo mara moja, hata beti moja. Nani anayeimbisha? Haya, njoo mwanangu. Haya, waangalie hapo ehe.
Kwa majina naitwa Christina Mpanda Shalo, nasomea shule ya msingi Namanyere. Shule yetu Namanyere. 1, 2, 3. Shule yetu Namanyere, Namanyere shule nzuri, inang'ara kwa majengo yavutia mazingira. Shule yetu Namanyere, walimu wa shule yetu ni walimu Ni msingi wa masomo, moto wetu lenga mbali, lengo jembe na kitabu.
Safi sana wanafunzi, mjipe makofi. Haya, asanteni sana, Mungu awajalie. Najua siku moja nitawakuta sekondari na wote muende mpaka chuo kikuu. Kamueleze mwalimu wako. Sasa kwa nini umekuja kwa wanafunzi? Haya jamani, asanteni sana, uandikishaji bora na Mungu awajalie sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.